Akitoa ushahidi wa madai hayo mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo, Mang'eli amedai kuwa licha ya serikali kufahamu kuwa mahindi hayo yaliyoagizwa kutoka Marekani yalikuwa na sumu ya aflatoxin, iliidhinisha yauziwe kampuni za kusaga unga.
This maize eventually was consumed by Kenyans. Are you fearful that Kenyans may have consumed maize that contains aflatoxin?
I'm more than 100% sure that it affects people and that within the next 10 to 15 years, we will also have serious cases of cancer based on this maize. This is true. And at that particular time, maybe our infrastructure, health infrastructure would have worked, and maybe we will be having more people in hospital.
Aidha, amedai serikali ilitenga KEBS katika ukaguzi wa mahindi hayo na badala yake wakapeana jukumu hilo kwa KEPHIS ambayo haihusiki na ukadiriaji bidhaa.
KEPHIS business as an institution of government is not inspection of food, but of plant and germination systems for plant and plant health in this country. That means it was not possible for them to have inspected maize as a food input or as part of the food chain in this country.
Anadai baada ya muda wa miaka 10 athari za sumu hiyo zitajitokeza. Athari hizo ni saratani ya ubongo, saratani ya moyo pamoja na kuzaliwa kwa watoto walioduaa kimaumbile. Mang'eli anatarajiwa kutoa utafiti uliofanywa na shirika la KARI kuhusu athari zaidi za aflatoxin kwa mwili wa binadamu. Amedai maafisa wa wizara zilizohusika katika uagizaji wa mahindi hayo ni Wizara ya Mipango Maalum, Viwanda na afisi ya Waziri Mkuu. Ikiwa shehena ya magunia milioni 9 yaliyoingizwa humu nchini mwaka 2010 yalikuwa na sumu ya aflatoxin, haijulikani iwapo shehena ya kwanza na ya 9 zilikuwa na sumu hiyo. Lakini kilicho wazi sasa ni kwamba Wakenya wanatumia na wataendelea kutumia unga wenye sumu ya aflatoxin. Hayo yote yakitekelezwa na maafisa wakuu serikalini ambao lengo lao kuu ni kujinufaisha kifedha na wala sio maslahi au afya ya mwananchi. Johana Chacha, KTN Leo, Nairobi.